Ametajwa kuwa baba wa Kanani, si ndio? Okay. Kwa hiyo kama Kanani ndiye anatokana na mwana aliyelaaniwa, huyo Kanani ndiye amebeba hatima yote, si ndio? Ili Ibrahimu abarikiwe na kufanikiwa kimungu alivyoitwa, lazima itafute Kanani ilipo, impe hatima yake. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo sasa, ngoja nirudie. Israeli inaitwa Kanani, sawa sawa? Hasa kwa akili ya haraka haraka, je, Israeli ni mtumwa kwa Afrika? Eti baba, ni mtumwa? Hamna. Sasa kama Kanani ndiye hatima yao, kwa nini wasiwe watumwa? Kwa mfumo sasa wa kibinadamu au wa kimungu, kwa nini hata wao wenyewe utajiri wao wote wameutoa kwa Hamu? Kwa sababu Mungu alipoona kuwa amemleta Ibrahimu, akamchukua Ibrahimu akamweka Israeli. Alipotaka kumtajirisha kiagano, akamtoa Israeli kumleta Misri. Tuko sawa sawa? Akamrudisha Israeli. Watoto wake walipotaka kutajirishwa kiagano, wakaletwa Misri, ili kutoka Misri waende Kanani na mali nyingi. Yesu alipotaka kufanikisha mpango wake, akaja kulichukua agano Misri ili akamilishe mpango wa Mungu aliyoutaka. Ndio maana Biblia inasema ili neno litimie kwamba kutoka utumwani nalimwita mwanangu. Swali linakuja hivi, Yesu alikuwa utumwani Misri saa ngapi? Maana yake alikuweko utumwani kwa mfumo wa Hamu kiagano kama baba. Kwa hiyo wakati Hamu anaona uchi wa baba yake, yeye hakuona uchi kama mtoto, aliuona uchi kimungu. Ndio maana akavikwa kuwa baba, ili yeye aje awe mwamuzi wa siku za mwisho. Ndio maana Mungu anapowaona wanadamu kwa nyakati hizi duniani hawana utukufu, wako uchi mbele zake, anaiinua Tanzania ili bebe vazi kama baba, ilipeleka kwa mataifa. Ndicho Mungu anachokifunua. Kitu cha kwanza kilichofunuliwa kwa Adamu ni kuwa uchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lengo la Mungu likatimia ili Yesu aje atupe vazi, si ndio? Kama alivyotengwa. Mungu alipokuja, lengo la kuja kwa Adamu ni kumpima Adamu uelewa wake kwenye mazingira ya uonekano wa nje na utukufu. Ngoja nirudie. Wakati anakuja anamuuliza Adamu, uko wapi? Kwani Mungu siku hizi haoni? Anaona. Maana yake alimuona mpaka anapokwenda, mpaka alipojificha, si ndio? Swali la kumuuliza uko wapi, alikuwa anampima uelewa wake kwenye mazingira ya kosa. Anajibu nini? Ili aweze kumsaidia kutoka kwenye uharibifu alioingia. Bwana Yesu asifiwe. Wahubiri wanapohubiri Injili, hawahubiri Injili ili watu wasikie waokoke. Unajua utashangaa. Mungu anaiachilia Injili ili wanaosikia wajue kuelewa kwa nini hili neno limekuja kwenye mtaa wetu, wajipime wao kwenye mazingira waliomo ili waweze kulipokea lile neno na kukaa kwenye mfumo wa maisha ambao Mungu anawatafuta katika hilo neno.
Kwa hiyo wasipoelewa watu kwa nini hili neno linahubiriwa katika mtaa wangu, unaweza ukashangaa watu wakainuka kulitukana hilo neno. Hicho ndicho Adamu ambacho alikoswa. Mungu akamuuliza hivi, nani amekwambia? Yeye alichokuwa anapima ni uelewa wake. Uelewa. Kwa hiyo akatolewa, si ndio? Sasa alipotolewa tukabidi tumsubiri Yesu. Sasa kabla hatujamsubiri Yesu, akainuliwa mtu mmoja anaitwa Nuhu. Huku nilikuanzia, umenielewa vizuri? Tumeelewana vizuri? Sasa ngoja nirudi huku. Angalia. Mungu alichokifuta duniani, alikuwa anafuta uovu ulioingiza duniani. Tuko sawa sawa? Alifuta uovu, lakini akauacha, akaacha dhambi iwe mbegu, ili Yesu aje afanye kazi yake iliyomfanya afe msalabani kabla hajawekewa misingi ya ulimwengu. Ngoja niseme hivi, Bwana tusaidie. Angalia, Biblia inasema hivi, Hamu ni baba wa Kanani. Sasa ngoja nikae kwanza hapa, unaweza ukanielewa vizuri, kwa sababu nikisema hivyo nitakuchanganya kwamba inawezekanaje Mungu aache dhambi. Ngoja nirudi kwanza, ngoja tumuone Hamu. Biblia imesema Hamu ndiye baba wa Kanani. Tuko sawa sawa? Kanani si ndio imebeba matokeo na mafanikio kwa lugha sasa, si ndio eh? Kanani, tunaelekea Kanani. Musa akamwambia Farao, tunaelekea Kanani penye asali na maziwa na makomamanga na mizabibu na kila kitu. Na Mungu naye akawaambia hivi, huko Kanani hamtatoa jasho, mtakula mizabibu ambayo hamkuilima, mtakaa kwenye nyumba ambazo hamkuzijenga, maana yake mtakuwa na mali ambazo hamkuzitabikia, si ndio? Maana yake Kanani ni maeneo yenye utere. Tuko sawa sawa? Sasa Biblia inasema hivi, Hamu ndiye baba wa hiyo Kanani, lakini huyu baba akaona uchi wa baba yake. Hapa ndipo Mungu aliponileta akaniuliza hivi, kati ya mwana na baba nani anayepaswa kufunika uchi wa baba yake? Nikasema baba. Akaniuliza hivi, inakuwaje Hamu awe baba halafu araniwe? Tusikilizaneni, taelewana tu. Wakati ananiambia hivi, Tanzania ndiye baba wa mataifa kwa wakati huu, nilishangaa. Ndipo akaanza kunifundisha haya, nilishangaa sana. Akasema hivi, Tanzania ni ndiye baba wa mataifa yote katika wana wa Ibrahimu. Ninyi watu wanaelewa. Mimi siku moja nilifikiri niliwahi kushuhudiaga hata hapa kwamba niliwahi kukutana na Mwisraeli mmoja. Aliniambia neno moja, akasema hivi, sisi Israeli ni kituo cha fujo duniani. Sio mimi, alikuwa ni Myahudi mwenyewe. Akasema hivi, kwetu sisi hatumwamini sana huyu Yesu kwa sababu tunajua Yesu ni mwana wa Yusufu, ni mwana wa Daudi. Kwa hiyo ukisikika kwetu kuna sheria, ukisikika unamtaja Yesu unafungwa miaka 10 jela. Huku ukionekana umeiba unafungwa miaka 10. Sasa kule ni kumtaja Yesu. Unaona tunatofautiana. Akaniambia hivi, sisi kule Yesu tunamwamini. Yaani ukimkuta mtu amemwamini Yesu yuko kwa siri, maana Yesu kwetu haaminiki. Sisi Wayahudi tunamsubiri Masihi ambaye hatatokana na mwanamke, kwa sababu Masihi ni Mungu. Ndio maana unaona Waisraeli wanahangaika kutengeneza hilo hekalu ili Masihi aje alitumie, kumbe anakuja kuitumia mpinga Kristo. Tuko sawa sawa? Sasa akaniambia hivi, Mungu alikwisha kutuambia kwamba nchi yenu ndiyo itakayokuja kututoa kwenye uharibifu, ndiyo imepewa neema hiyo kwa wakati huu. Huyo ni Mwisraeli.
Wala sio mzungu. Angekuwa mtu wa Marekani ningesema labda anasema kwa sababu amekuta labda kuna mazingira mazuri. Mwisraeli, Myahudi, kaburi la Yesu liko kwao, kaburi la Ibrahimu liko kwao, makaburi yote ya manabii walioitwa na Mungu yako kwenye nchi yao. Lakini akasema hivi, neema ya wakati huu iko hapa. Nilishangaa. Akasema kuchelewa kwenu ndiko kunatufanya sisi tuendelee kuonekana kwamba ni taifa la fujo duniani. Wakati anaongea hivyo nilipata huzuni kubwa moyoni. Sasa nisikilize. Turudi hapa Mwanzo sura ya kwanza. Mwanzo sura ya kwanza. Sura ya 9. Sura ya 9 inasema hivi. Angalia ule mstari wa 19 unasema, hao watatu walikuwa wana wa Nuhu, na kwa hao nchi yote ikaenea watu. Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa, akawa uchi katika hema yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, Biblia inasema Mungu huyatangaza mambo ya mwisho mwanzoni, si ndio? Hutaja mwisho kabla ya nini? Okay. Wakati anawachambua watu mpaka anakuja kutokea Nuhu na watoto wake na wake zao, wakapatikana watu wanane. Maana yake Nuhu naye alikuwa na dhambi ya baadaye ya kunywa uchi, ya kunywa divai abaki uchi. Mungu aliiona. Tuko pamoja? Sasa akaniambia hivi, ningemfuta kama niliweza. Maana yake Mungu alipogarikisha dunia aligarikisha mpaka watoto wasiojitambua wanaonyonya. Tuko pamoja? Ambao hawajaingia kwenye mfumo wa kutenda dhambi. Sawa sawa? Okay. Sasa akasema hivi, ningemgarikisha na Nuhu mwenyewe, maana dhambi yake niliiona baadaye itakavyokuja kuwa. Lakini akaniambia hivi, nilimwacha kama mbegu ili aendelee kuzaa katika asidi ya dhambi, ili Yesu aje aishirizie dhambi. Ngoja nirudie. Nasema hivi, wakati ananifundisha hapa akaniambia kama huona mwisho wa mtu kabla hajazaliwa, basi niliuona mwisho wa Nuhu utakavyokuwa. Lakini akaniambia hivi, kama ningemfuta na Nuhu asiweko duniani, maana yake ingenilazimu kuumba mwanadamu mwingine upya. Sawa sawa. Lile shauri lake la kumwandaa Yesu kabla ya misingi kuwekwa lingebadilika. Tuko pamoja? Kwa sababu Yesu ameandaliwa ili aje awafanye wanadamu kuwa watakatifu, ili wanaposimama mbele za Mungu wasionekane kuwa na hatia, ionekane damu ya Yesu ndiyo imewafunika na kuwastahilisha kuwapa heshima ya kusikilizwa kila ambacho wanaomba. Ndicho Yesu alikisema katika Yohana 15, akasema mkiomba neno lolote kwa jina langu Baba yangu atawapeni. Kwa hiyo mtu anapoomba kwa jina la Yesu anakuwa haonekani mtu, maana mtu ni dhaifu kwa ajili ya dhambi iliyoingia. Lakini akimpokea Yesu, yule mtu anaingizwa kwenye mfumo wa Yesu mwenyewe, halafu anafunikwa kwa damu yake Yesu. Akisimama anakuwa akiomba, haonekani huyo mtu, anakuwa anaonekana Yesu ndani ya huyo mtu.
Ndivyo Paulo anavyosema kwamba si mimi sasa ninaishi, bali ni Kristo ndiye anaishi ndani yangu. Kwa hiyo Paulo alipokuwa akienda kwa Mungu alikuwa anaonekana Kristo ndani ya Paulo, halafu Paulo anasikilizwa anachokiomba. Kikija hakiji kwa Yesu, kinakuja kwa Paulo aliyembeba Yesu wakati ule. Kwa hiyo Biblia inaposema alimwandaa ili aje atufanye kuwa watakatifu, maana yake lazima waliopoteza utakatifu wawepo duniani. Kwa hiyo akasema nalimuacha Nuhu ili aje azalishe dhambi ili utimilifu wa kusudi langu utimilike katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa angalia, ukisoma maandiko, ndipo akaniambia hivi, mimi nilimruhusu Nuhu amrani Hamu ili Hamu awe baba. Kwa nini? Atakapokuwa baba, maana yake atabeba agano langu, kwa sababu si amelaniwa. Atabeba agano langu. Akibeba agano langu anakuwa kwenye nafasi ya Mungu huyo Hamu. Tuko pamoja? Sasa atakapokuwa kwenye nafasi ya Mungu anakuwa baba. Atakapokuwa baba aniwakilisha kuona uchi kama nilivyoona uchi kwa Adamu, ili awe sababu ya wokovu. Watu hawajaelewa. Tupasome hapa. Tupasome tena. Angalia. Inasema hivi. Ule mstari, okay, sorry. Ngoja tutafute hapa. Ule mstari wa 23 unasema, mstari wa 22 unasema hivi, Hamu baba wa Kanani. Kwa hiyo aliyelaniwa akabeba hatima ya Waisraeli. Hivi mnanielewa ninachosema? Yaani amelaniwa ni mdogo, lakini ndio anatajwa ni baba wa hatima yao. Unaona ilivyofichwa? Sasa angalia ili unielewe vizuri. Sasa twende Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati wa kwanza. Mambo ya Nyakati wa kwanza. Tunakushukuru Mungu kwa neema hii. Tunakushukuru Bwana kwa neema hii. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya kwanza. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya kwanza. Ule mstari, samahani, inanipa shida hapa. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 8 unasema hivi, wana wa Hamu, Kush na Misri na Putu na Kanaani. Sasa ukitaja Kush umeitaja Afrika nzima, si ndio? Kwa hiyo ukitaja Afrika umeitaja Tanzania. Tuko pamoja? Sasa mnisikilize. Akaniambia hivi, wakati Ibrahimu ameitwa kuwa baba wa mataifa yote, alihamishwa kwenye nchi yao, wakati huo ilikuwa inaitwa Mesopotamia, ndio Iraki ya sasa, sio ndio hivyo baba eh? Akahamishwa kwenye lile taifa, akapelekwa kwenye taifa lingine. Tuko sawa sawa? Alipofika kule ndani, ili aje awe baba wa baraka, lazima aende kwenye agano lenye hatima yake ambao ni Misri. Mungu akasababisha njaa. Biblia inasema hivi, kulikuwa na njaa wakati wa Ibrahimu.
Tuko sawa sawa? Aliposababisha njaa, ule utajiri aliotoka nao Mesopotamia haukumsaidia ile njaa, ila Mungu akamruhusu aende Misri kwa mwana wa Nuhu aliko agano kama baba. Ngoja nirudie. Hamu ametajwa kuwa baba wa Kanani, si ndio? Okay. Kwa hiyo kama Kanani ndiye anatokana na mwana aliyelaaniwa, huyo Kanani ndiye amebeba hatima yote, si ndio? Ili Ibrahimu abarikiwe na kufanikiwa kimungu alivyoitwa, lazima itafute Kanani ilipo, impe hatima yake. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo sasa akaja kumtafuta Hamu aliyezaa Kushi na Misri, akaenda hapo. Biblia inasema hivi, Mungu akamletea neno lenye mafumbo ndani mwake, akasema Sara ni dada yangu. Lengo alichokuwa anatafuta Mungu, Ibrahimu akarudishwa kwenye mfumo wa uzao katika akili yake, akasema Sara ni dada yangu. Kihalisia zamani walikuwa wanaoana, mtoto wa kaka anamoa dada yake. Kwa hiyo aliposema ni dada yangu, maana yake Mungu alimrudisha kwenye mfumo wa asili wa uzao wao, ili yeye apokelewe Misri, achukue utajiri ulioko Misri aondoke. Kwa hiyo tusipojua malengo ya haya maneno, tunaweza tukasema fulani alitenda dhambi. Ni kweli kihalisia, kibinadamu alitenda dhambi. Hata Isaka wakati anamwambia Abimeleki, huyu ni dada yangu, ni kweli dada yake. Kwa nini? Kasome habari hizo. Wakati Ibrahimu anamwambia yule mjakazi, nenda kwa ndugu zangu ukanitafutie mke wa mtoto wangu, maana yake alienda kumtafuta kwa mjomba akaitwa Labani. Sawa sawa. Kwa hiyo wakati Isaka anasema ni dada yangu, ni kweli. Ili weje? Ili Mungu amfanye kukaa kwenye nchi ya Wamaleki ili arime afanikiwe alichoambiwa. Sasa mimi sikwambii wewe na wewe ukaseme wewe ni dada yangu. Mimi sijasema hivyo. Naonyesha lengo tunachopaswa kuelewa hapa. Sasa cheki. Akaniambia hivi, niliruhusu ili ukitaka kujua kwamba alikuwa Mungu, angalia. Mtu akinywa pombe, yani akinywa pombe, si ufahamu wake haufanyi kazi? Kwa hiyo hata kama mtu akiingia ndani, akiamka asubuhi, si atajua, ataeleza nani alikuja hapa, sio? Sasa Biblia inasema hivi, Nuhu alipoamka akajua mtoto wake mdogo alimuona. Nani aliyemjulisha? Maana ni Mungu. Ngoja turudie. Biblia inasema hivi, Nuhu alivyorevuka katika urevi wake akajua. Ulijuaje? Maana wewe ulikuwa, yani mpaka kuvua nguo, maana yake ulikuwa hujitambui. Lakini swala la kutuambia umejua nani amekuchungulia, sasa tuambie vizuri nani amekujulisha. Sasa angalia, Biblia inamtaja Hamu kama baba, sawa sawa, baba wa Kanani. Biblia inasema hivi, Hamu akamzaa Kanani, akamzaa Kushi, akaizaa Misri, akaizaa na Put na Kanani. Kwa hiyo Hamu akawa baba aliyezaa hatima ya wote wanaotoka Misri kwenda Kanani. Wakati Ibrahimu amekuja Misri, Mungu alimbebesha Kanani kwa picha, sio kwa asili, ili nchi iliyoandaliwa Ibrahimu akae iwe mfano wa Kanani itakayokuja baadaye katika nyakati za mwisho. Ngoja nirudie. Israeli inaitwa Kanani, sawa sawa. Hasa kwa akili ya haraka haraka, je, Israeli ni mtumwa kwa Afrika?
Eti baba ni mtumwa? Hamna. Sasa kama Kanani ndiye hatima yao, kwa nini wasiwe watumwa? Kwa mfumo sasa wa kibinadamu au wa kimungu. Kwa nini hata wao wenyewe utajiri wao wote wameutoa kwa Hamu? Kwa sababu Mungu alipoona kuwa amemleta Ibrahimu, akamchukua Ibrahimu akamweka Israeli. Alipotaka kumtajirisha kiagano, akamtoa Israeli kumleta Misri. Tuko sawa sawa? Akamrudisha Israeli. Watoto wake walipotaka kutajirishwa kiagano, wakaletwa Misri, ili kutoka Misri waende Kanani na mali nyingi. Yesu alipotaka kufanikisha mpango wake, akaja kulichukua agano Misri ili akamilishe mpango wa Mungu aliyoutaka. Ndio maana Biblia inasema ili neno litimie kwamba kutoka utumwani nalimwita mwanangu. Swali linakuja hivi, Yesu alikuwa utumwani Misri saa ngapi? Maana yake alikuweko utumwani kwa mfumo wa Hamu kiagano kama baba. Kwa hiyo wakati Hamu anaona uchi wa baba yake, yeye hakuona uchi kama mtoto, aliuona uchi kimungu. Ndio maana akavikwa kuwa baba, ili yeye aje awe mwamuzi wa siku za mwisho. Ndio maana Mungu anapowaona wanadamu kwa nyakati hizi duniani hawana utukufu, wako uchi mbele zake, anainua Tanzania ili bebe vazi kama baba, ilipeleka kwa mataifa. Ndicho Mungu anachokifunua. Angalia huyo Tanzania anakotokea. Hatokei Ulaya wala hatokei Europe, anatokea kwa mwana wa Hamu anayeitwa baba aliyebeba agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi tunaelewana? Nishangaa sana Mungu wakati ananifundisha hapa akasema, unaona nchi yako ilivyokaa. Sisi tunaiona nchi. Sasa akaniuliza hivi, kwa nini mnaiombea nchi? Kwani imefanya nini? Yaani baada ya kunifundisha haya nikaelewa kwamba kama Tanzania ndiye itabeba utukufu wa Mungu kuupeleka kwa mataifa, kwa hiyo Tanzania ni baba wa mataifa, si ndio? Okay. Kwa hiyo kama ni baba, tunarudi kwenye Mwanzo 9 kumpata Hamu aliyemzaa huyo mwana kama baba, ambaye Hamu akamzaa Kush na Misri na Putu. Kwa hiyo tukisema tu Kush ni Afrika. Halafu ili mnielewe vizuri, ngoja tusome hapa. Fungua Isaya. Fungua Isaya. Isaya 19. Tuisome. Isaya 19. Isaya 19. Haleluya. Saidie Mungu kwa neema yako. Neema yako. Isaya 19. Ule mstari wa 18 unasema hivi: katika siku hiyo kutakuwako miji mitano katika nchi ya Misri itumiayo lugha ya Kanaani. Miji hii mitano itumiayo lugha ya Kanaani na kumwapia Bwana wa majeshi. Mji mmoja utaitwa mji wa uharibifu. 19. Katika siku hiyo itakuwako madhabahu katika nchi ya Misri kwa Bwana na nguzo mpakani mwake kwa Bwana. Angalia, hiyo madhabahu haitakuwa Israeli, itakuwa Misri. Kumbuka Isaya alikuwa ananena habari za Masihi ambaye ni Mungu, ni Yesu Kristo, si ndio? Atazaliwa mwana.
Jina lake Emanueli. Alikuwa ananena habari hizo. Nalimuona mfalme baada ya kufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana ameketi. Amezungumza mambo mengi. Ukifuatilia kwenye Biblia ametaja mambo ya Israeli, lakini sehemu kubwa ametaja habari za Yesu. Kwenye Isaya 66 utaona Yesu naye anakuja anasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Kwa hiyo Isaya alitaja habari za Yesu kuja kutaja kusema Roho wa Bwana yu juu yangu. Tuko sawa sawa? Okay. Sasa kwenye mstari wa 19 anasema hivi, hiyo madhabahu itasimamishwa Misri, halafu nguzo zake zitakuwa mipakani mwa hiyo nchi. Angalia, ukitaka kujua ninachokuambia, mto Yordani umepakana na nchi gani? Misri. Anasema hivi, hiyo madhabahu nguzo zake. Anaposema madhabahu anaeleza mfumo wa Israeli kuweko. Anaposema nguzo haziwi tena Misri, zinakuwa mpakani mwa hiyo nchi ya Misri. Itasimama. Angalia, baada ya kusimama hizo nguzo, siku hizo zipi za mwisho? Wakati mimi naletwa hapa niliambia hivi, siku hizo ndo hizi. Angalia ule mstari unaofuata ili uelewe kinachokuwa nasema. Nayo itakuwa ishara na ushuhuda kwa Bwana wa majeshi katika nchi ya Misri, kwa maana watamlilia Bwana kwa sababu wawaoneao, naye atawapigania, atawapelekea mwokozi mwenye kuwatetea, naye atawaokoa. Bwana Yesu asifiwe. Swali langu ni hili sasa, tuhame kiroho, ngoja tuje kibinadamu.